Ni wasaa mwingine na muda mwingine tena tunapata wasaa kukutana na kuweza kuyachakata yale mengi ya kimichezo. Langu jina ni Njiva Othman, moja kwa moja niko na Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Atakuwa na mengi ya kuzungumza. Jana wananchi wameshuka dimbani na wameangusha alama mbili, lakini hivyo hivyo leo ana mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Tukianzia hapa kwa wananchi, Misugu Mikoi, kwanza mambo vipi?
Mambo mazuri.
Uko sawa sawa?
Yes, namshukuru Mungu mwingi wa rehema, tumeamka salama tukiwa na afya njema. Ni jambo la kusema alhamdulillah, la kumshukuru Mungu. Ni mapenzi makubwa kwake, kuna namna ambavyo anakuamsha na afya njema. Mara nyingi napenda kusema kuna watu wengine nao binadamu walitamani kwa kama sisi, lakini bado Mungu hajawapa hiyo nafasi. Lakini mizani sisi ametupa nafasi, tumeteremka kama hivi, tumekuwa na afya njema, tumekutana mjini, tunazungumza. Jambo jema la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jana watani wameangusha alama mbili pale Mbeya Sokoine dhidi ya Mbeya City. Matokeo haya yamewafurahisha kiasi gani?
Ya matokeo ya mpira yanabaki kwa matokeo. Na Simba na Yanga kutaniana ni jambo la kawaida, lakini wenzetu tayari mechi yao imeshakwisha na wameshapata pointi moja. Kwa hiyo kikubwa sisi kinachotakiwa kuangalia namna ambavyo mechi zetu vipi tutakwenda kucheza kulikoni kuangalia mechi ya mtu nini amepata. Kwa sababu kwanza lazima niseme tulipokuwa tunazungumza kwamba tuna ligi bora, kuna watu wengine walikuwa wanatubeza. Na dhamira yao na nia yao kubwa, sababu ya kutubeza walikuwa wanatuita sisi machawa wa viongozi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Lakini sisi tulikuwa tunasema kwa sababu wenye mpira wao wamekwenda kuthibitisha kwamba Tanzania wana ligi ya 5 kwa ubora. Sisi tukawa tuna support yale maneno ambayo yaliyokuwa yamezungumzwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Kwa hiyo hii jana imekwenda kuonyesha ubora wa ligi ya NBC. Mimi naamini tuna ligi bora. Naamini tuna ligi ya ushindani kubwa. Na naamini mwaka huu timu zimejipanga sana. Moja kwanza zimejipanga kwenye technical bench. Lakini pili wamejipanga kwenye usajili. Lakini tatu, vijana wanaamua kujitoa kwenye picha, inaonekana namna ambavyo vijana kuna jambo wanalitafuta. Kwa hiyo niseme kama timu sisi wakubwa, maana yake naizungumzia Simba, naizungumzia Yanga, tuache kuishi kwa mazoea.
Mwache?
Kuishi kwa mazoea. Jana mtu mzima alikuwa anaanguka kifo cha mende pale, ila Mungu tukaona hapana leo.
Alikuwa anaanguka kifo cha mende kivipi Kisugu?
Jana ilikuwa miguu chali ile. Lakini niwaambie tufike mahala tukubaliane na matokeo ya mpira, tusende tukawalaghai watu na kuzungumza maneno ambayo hayastahili kuzungumzwa.
Aha. Wanamwataki kocha sasa.
Nimewaona baadhi ya mainfluencer wa Yanga wamenikera. Hivi mechi ya jana unakwenda kumlaumu nani mwamuzi? Kweli? I serious kabisa. Unakwenda kumlaumu mwamuzi.
Wanasema amenyimwa penalty.
Kama umenyimwa penalty, mbona ya kusema mwamuzi ilifika mahala alishindwa kumpa kadi nyekundu Baka? Walisema hayo. Mimi naamini mwamuzi alijitahidi kwa 98% juu ya ule mchezo. Wakae watafute shida iko wapi. Leo wamelala wameamka wanasema kocha, kocha mzuri, waendelee kumvumilia.
Falsafa hawaielewi.
Wataelewa tu, wampe subira, baraka bado muda.
Wanasema kile cho.
Mimi naamini.
Aha.
Mimi naamini kabisa. Na niwaambie watani zangu wasiwe na hofu. Kocha wasimguse.
Kocha huyu ni bora.
Mmoja katika makocha bora katika ligi ya NBC ni kocha wa Yanga,
Roman Falls.
Roman Folz.
Ubora wake unatoka wapi?
Leo hii wanakwenda kumleta Nabi ili kutaka kumuondoa Folz. Wanabugi.
Kwa nini sasa wanabugi hapa?
Waendelee kumwacha kocha bora. Kocha mechi 9, jana mechi ya 10 tokea aje ndio amepata suluhu, mnampigia kelele. Mwacheni.
Wanasema
Lakini Mikoi Nabi anazungumza kwenu, sio kwa wananchi.
Brother, limeisha Lola Nabi.
Ah?
Yes.
Acha bwana.
Nakwambia hivyo.
kwa tutarajie kumuona.
Mtego.
Mtego we.
Yes. Kuna mtu kashategwa pale na kashanasa. Mimi binafsi ni wakili wa kocha Folz. Nitaendelea kumtetea kwa namna ambavyo anaendelea kujenga timu za watani wangu. Wawe na subira.
Wao sasa wanauliza.
Wawe na uvumilivu. Jana nilikuwa namsikia mdogo wangu Alphonse Ali Shaban Kamwe, moja katika vijana bora kabisa mimi nawakubali. Sikia anaanza kulalamika, oh, uongozi unafanya uchunguzi, utakuja na majibu. Ali, tulieni, kuweni wavumilivu. Mmemleta kocha ambaye falsafa yake ndio kuiza, tulieni hivyo hivyo.
Watulie hivyo hivyo.
Yes.
Falsafa yake hiyo inakuwaje?
Dokwiza.
Dokwize na maana gani?
Hiyo iko vipi Kisugu?
Mimi nasema Niwaambie sana wana Simba, ligi ya mwaka huu ni ligi ngumu tofauti na jinsi ambavyo sisi tunavyofikiria. Binafsi lazima niseme, niliangalia mechi ya Azam na Mbeya City. Mbeya City wanakwenda kupata magoli, wanafungwa magoli mawili na Azam. Jana asubuhi nilikonga naongea na dada yangu Mama Doris, mama wa Demwai. Nikamwambia mama, mimi sina kitu, sina pesa, lakini ile Yanga niliyoiona mimi kama inakwenda kukutana na Mbeya City leo jioni, Mbeya City akifungwa na Dar es Salaam Young Africans, nilimwambia mama Demwai, mimi nitakupa laki.
Acha bwana Kisugu.
Wallahi Mwenyezi Mungu shahidi.
Ulimwahidi 100,000.
Uliona nini?
Mkitaka nimpigie simu hapa nimweke hewani mumsikie.
Uliona nini?
Mimi ninachokiamini, haki ikisimama, batiri ikazuiwa, Mbeya City ana uwezo wa kupata matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Ndio. Nyumbani.
Yes.
Benjamini.
Kokote. Lakini sheria 17 ikienda kutafsiriwa sahihi, kana kwamba ilivyokwenda kutafsiriwa sahihi jana, zuru mabatiri ikazuiliwa, watu wasiingie camp, hawezi kupata matokeo.
Ndio. Hey. Watu wasipate udhamini.
Lakini wao wanasema endeleeni kufurahia, lakini alama 6 ziko kwenu.
Kuna kufurahi na kucheka. Sisi hatufurahi, sisi tunacheka na kucheka kujiongezea muda wa kufanyaje, wa kuishi. Sisi tunafurahi Simba ikipata matokeo. Sisi Yanga akifanya vibaya hatufurahi, tunacheka.
Mnacheka.
Yes.
Hamsikitiki.
Ili tupate muda wa kufanyaje, wa kuishi. Ila Simba akishinda, sisi ndio tunafurahi zaidi.
Okay.
Hili Mungu ananisikia, hili lililotokea, Muumba mbingu na ardhi ananisikia, litaendelea kutokea zaidi.
Lakini wao wanasema hawana pressure ya ninyi wao kuangusha alama 2, hata kama mkitangulia ni baiskeli ya mabua tu ambayo wao mwisho wa msimu Yanga bingwa kama ambavyo wamezoea wanavyodai.
Kuna muda ndoto inaweza ikawa unaota lakini ikawa sio ya kweli.
Una maana gani kusema hivyo Kisugu?
Leo hii juma ngapi leo?
Leo Jumatano.
Leo Jumatano, Alhamis,
Kesho hizi siku moja au mbili tofauti.
mbili tofauti.
Basi endeni mkawaambie kuna Jumatano na kuna Alhamisi.
Au kuna Jumatano na Jumanne.
Na kila ukiona Ijumaa jua Jumamosi inafanyaje?
Kwa hiyo gepu hili mtakwenda kulitumia vizuri kama mtafanikiwa kupata alama siku ya hii leo.
Sisi hatuishi kwa kumwangalia fulani anafanya nini. Sisi tunaishi kwa kuangalia Simba inafanya nini. Leo Simba vina Mungu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo mechi ngumu, mechi yenye ushindani kubwa kwa namna mbili.
Simba.
Ukiachia quality player Namungo FC, lazima ukubali kwamba technical bench la Namungo FC lina mtu mtaalamu wa football.
Ndugu yenu kabisa.
Moja asili ya Juma Ramadhani Mgunda, anapenda boli litembee. Wataalamu wanasema entertainment football. Tunakwenda kucheza mechi ngumu. Na kwa bahati mbaya zaidi, jana mtani baada ya kupata matokeo yale, imeundwa kamati ya watu watano akiwepo mwanamke mmoja ili kuhakikisha Simba anaharibu kwenye mechi ya leo.
Mrudie hapo Kisugu, kama umeweka watu kwenye hali ya mshangao.
Nawaambia wasijaribu, watapotea.
Wameunda kamati?
Ya watu watano, mwanamke mmoja, na wamewasili leo na ndege ya asubuhi saa 1:15. Nawaambia wasijaribu, watapotea.
Kuundia kamati limwangushe alama Kisugu.
Tuko macho.
Mko macho.
Alafu wakae wakijua Simba hii mwenyekiti wake ni Clatous Magori Mkuria.
Mambo afigisu kweli kweli yule.
Moja ni waamizi wana Simba kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu. Moja matokeo mazuri yanaweza akapatikana pointi 3 leo. Kama kweli tunahitaji kupata pointi 3, basi kila mwana Simba akachukua tiketi tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Lakini Kisugu mara zote Mgunda huwa mnambamiza sana.
Ni mara chache sana nyie kupata yeye kupata.
Kabla hujaangalia pointi tatu unapataje, kabla hujamtajia Mgunda, lakini jaribu kuangalia upinzani unakuaje Simba dhidi ya Namungo.
Okay.
Alafu nazungumzia ipi? Nimesema ukiona Alhamisi jua Ijumaa inakuja. Kuna muda mwingine historia inaweza ikakubeba na kuna muda mwingine historia haiwezi kukubeba. Sisi Simba tusiishi kwa historia, tunatakiwa tuishi kwa uhalisia. Haya misemo waliosema wazee wetu, waliosema yaliyopita si ndwele tugange, yajayo wana maana.
Okay.
Silaha ya kwanza leo ya Simba kuweza kupata matokeo mazuri ni mashabiki wake ambao tutakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hii binafsi niko kwenye magrupu 100 ya Simba Sports, 100 magrupu ya Simba Sports. Na kila grupu hilo ambalo mimi niliopo halipungui watu 80 wa Simba Sports. Maana yake leo tukiamua kila group kutoka watu 20, piga mahesabu 20 mara 100. Hatuendi kuisupport timu. Leo haiwezekani wewe kwenye WhatsApp ndio unajiona Simba ya kweli kwamba wewe Simba. Leo kwenye WhatsApp unaisaidia Simba, ni kweli kwamba unaisaidia Simba, lakini moja kuisaidia kwake Simba kupata point 3, twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa.
Wakapate burudani.
Tukienda wana Simba kutekeleza wajibu wetu, maana yake kwenda kujaa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Sisi deni letu na pati yetu tutakuwa tumecheza vizuri, tunawachia technical bench pamoja na management.
Kisugu, swali hili ningependa nikuulize kwa sababu wanayanga wamekuwa wakihoji sana. Wanasema ya kwamba mara baada ya matokeo mabovu mashabiki na wanachama wa Simba wamekuja na kusema ya kwamba Roman Folz ni kocha bora. Ikatokea wameachana naye katika kipindi hiki, mtakuwa tayari kumchukua kama ni kocha bora?
Swala la kocha Simba limekamilika na watu wameshaingia contract na kocha mpya. Kilichokuwa kikubwa bado kutangazwa tu. Kwa hiyo akiachwa anachajwa kocha mzuri kama yule bwana.
Falsafa hawaielewi hata kidogo.
Nani?
Wanashangazwa na nyinyi mnavyosema kocha mzuri.
Achana na Vijete Mkudia bwana. Ali Kamwe anaelewa falsafa ya mwalimu.
Ah?
Yes.
Wewe unaelewa anapocheza.
Mechi 10. Suluhu moja, unaachaje mwalimu?
Hizo ni takwimu.
Mimi naamini Yanga ina management ya watu wenye uelewa mkubwa. Haiwezekani wakamwacha Roman Folz. Haiwezekani.
Haiwezekani. Kocha bora.
Guys, mimi leo niwaombe sana mashabiki wa Simba. Na kwa nini mimi naomba mashabiki wa Simba? Kumbukumbu inanirejea tulivyocheza na Namungo, uwanja wa Majaliwa Stadium pale Namungo. Mechi ilikuwa ngumu. Mikwaju ya penalty ndio ndio ikaamua kupata pointi 3. Leo lazima tusichizane wana Simba, tuende uwanja Benjamin Mkapa. 5,000, 10,000, 20,000. Unakosaje mwana Simba kwenda katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda ku vita hii vita tunahitajika tupigane wote wana Simba. Na kila mmoja akienda kutimiza pati yake kwa 75% mpaka 80%, Simba mwaka huu anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC.
Amrudia hapo.
Kila mwana Simba akaenda kuitekeleza pati yake vizuri kwa 75%, Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC.
Simba anakwenda kuwa bingwa.
Twendeni tukaonyesha ukubwa wetu. Mashabiki wa Simba tuna deni. Juzi tumetoka kucheza na Gaborone ya Botswana. Timu imeenda kucheza kama wakiwa. Sitofahamu iliyotokea dhidi ya shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF kutupiga pini mashabiki. Timu imekwenda kucheza bila nini? Mashabiki. Lakini vijana wale walikwenda kupambana kwenye jasho na damu kuhakikisha kwamba timu ina qualify inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Leo tuna sababu, kila sababu tunayo kwenda katika uwanja Benjamin William Mkapa. Mechi saa 2:15 usiku. Na bahati nzuri uwanja Benjamin Mkapa unafikika.
Unafikika.
Yes.
Una maana gani kusema unafikika?
Maana yangu kwamba kila eneo kwa muda huo Una uwezo wa kufika kwa wakati na una uwezo wa kuondoka kwa nini? Kwa wakati. Niwaombe sana wana Simba, hata wale wana Simba ambao wako mbali, lakini ana uwezo kumtumia mwana Simba mwenzake 5,000 kwenda kukata tiketi kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa afanye. Ndio slogan ya nguvu moja iko hapo. Mi tiketi sina mashaka ninayo, shachukua ile hela kula mchana. Nimeambia Bwana Juma Katengo kasema, KISUGU ndugu yangu nitakuona.
Sawa sawa.
Rais wa Dodoma huyu ana tabu, namwambia sio na pressure. Rais wa Dodoma Juma Katengo, Simba inakwenda kupata matokeo mazuri, lakini matokeo mazuri yanakuja kwa umoja, slogan ya nguvu moja, ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda nini, kinakwenda sawa sawa.
Shukran.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini nendeni mkamwambia Alphonse Ally Kamwe wana kocha mzuri, wana kocha wa kimataifa, waendelee kumuunga mkono kocha wao.
Shukran sana Mikoi. Shukran sana.